Mwambie mwenzako umependelewa tena. Mwambie umependelewa tena. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ametupendelea. Haleluya. Kuna mtu ameshakutana na misukosuko mpaka akafikiri Mungu hayupo. Kuna mtu ameshakutana na msukosuko kwenye maisha mpaka akasema hivi Mungu uko wapi? Hivi Mungu upo? Kuna mtu ameshakutana na msukosuko kama huo? Mpaka akapata mashaka kama kweli Mungu yupo. Haleluya. Hayo mambo yapo kwenye maisha. Tunapoingia kwenye safari hizi za wokovu, Yesu alikuja kuleta wokovu, si ndio? Yesu alikuja kuleta wokovu. Tunapoingia kwenye safari hii ya wokovu, kuna misukosuko tunakutana nayo huko, lakini hiyo misukosuko haimaanishi kwamba Yesu hayupo. Haleluya. Mpigie Yesu ambaye yuko kwenye maisha yetu nyakati zote, za misukosuko yupo, za furaha yupo, za amani yupo, muda wote yupo kwenye maisha yetu, wala hajawahi kuacha kuwa kwenye maisha yetu. Haleluya. Ukimwamini Yesu, ukampokea Yesu, yuko pamoja na wewe kama anavyo anasema, usiogope kwa kuwa niko pamoja na wewe. Mpigie Yesu makofi ambaye yuko pamoja nasi siku zote, hajawahi kutuacha, hata kwenye misukosuko hajawahi kutuacha, hata kwenye changamoto hajawahi kutuacha. Haleluya. Hata kama anaonekana amelala, lakini bado yuko na nguvu za kufanya mambo yake. Nguvu yake hailali. Haleluya. Uwezo wake haulali. Haleluya. Hata kama unaona hamna kinachofanyika, lakini nyuma ya picha kuna mambo anayafanya, na ndio maana katika hizo changamoto unajikuta umevuka kwa ushindi, si ndio? Si ulivuka kwa ushindi? Na ndio maana mpaka leo tunamtukuza jina lake. Mpigie Yesu makofi ambaye halali usingizi. Na hata akisinzia nguvu zake hazisinzii. Amina. Hata akisinzia nguvu zake hazifanya nini? Hazisinzii. Tunampenda sana huyu Yesu. Haleluya. Kuna mtu ameshaimba ule nyimbo ambazo zinasema Yesu anaweza. Unaimbaga zile nyimbo ambazo zinasema Yesu anaweza, eh? Kwa mfano, kuna ule wimbo anasema anaweza Yesu kuondoa shida yako, kuondoa shida zako. Anaweza Yesu kukupa na mwenzi wako, kukupa na mwenzi wako. Hizo nyimbo tunaziimba. Wimbo mwingine ni upi ambao unasema Yesu anaweza? Praise. Nyimbo za Yesu anaweza. Nakwambia kuna mtu alishakuta na changamoto mpaka akasahau kama anaimbaga Yesu anaweza. Tunamwambia Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu oh unaweza. Alafu ukimaliza hapo unaongeza na shangwe. Iyelele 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 unaweza ye. Subiri changamoto, subiri msukosuko uingie. Unasahau kama ulikuwa unaimbaga, unampigia na kigelegele kwamba iyelele iyelele. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele ambaye waga ikifika nyakati kama hizo anasema jamani, watoto wangu wamesahau hata kama walikuwa wananiambiaga kama ninaweza. Lakini Yesu ni mzuri sana, tunampenda kwa ajili ya mambo yake hayo mazuri ambayo anayatenda kwenye maisha yetu. Kama nilivyosema, Yesu alikuja kuleta wokovu. Tunapoamua kufuata wokovu ambao Yesu aliuleta, tunapoingia kwenye maisha hayo ya wokovu, maisha ya imani pamoja na Kristo, haimaanishi kwamba hautakutana na misukosuko, haimaanishi kwamba hautakutana na changamoto, haimaanishi kwamba hautakutana na majaribu, haimaanishi kwamba mambo yote daima yatakuwa shwari. Hapana. Kuna saa ambapo misukosuko itatokea, kuna saa ambapo changamoto zitaamka, kuna saa ambapo majaribu yatanyanyuka, lakini daima kumbuka kwamba Yesu yupo na nguvu zake ziko zinafanya kazi, na kamwe hawezi kukuacha, bali atafanya jambo na mambo yote yatakuwa shwari katika jina la Yesu. Amina. Mpigie Yesu makofi ambaye anatutetea katika hayo mambo yote. Sasa leo tunakwenda kusoma kitabu, tunakwenda kuangalia habari ambayo inatoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 23 mpaka wa 27. Kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 23 mpaka wa 27. Tunakwenda kusoma hapo. Kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 23 mpaka mstari wa 27. Nami nitasoma. Akapanda chomboni, Wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani, hata pepo na bahari za mtii? Haleluya. Tarudia tena mstari wa 23 mpaka 27. Wanasema, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani, hata pepo na bahari za mtii? Haleluya. Kwa hapo tunaona kila mstari una point, kila mstari una point. Yesu akapanda chomboni na wanafunzi wake. Amina. Hapo alikuwa, tulisoma huko nyuma hapo, ukianza kuanzia sura ya 4, ya 5, ya 6, ya 7, hapo tunaona habari za Yesu kuanzia ile sura ya 4 wakati amepelekwa jangwani, akajaribiwa na shetani, akashinda lile jaribu. Baada ya pale Roho wa Bwana akamshukia, akapata nguvu, akaenda kule Kapernaumu, ndipo akakutana na wanafunzi wake wangapi? Wanne. Haleluya. Akakutana na Simoni, akakutana na ndugu yake Andrea, akakutana na Yakobo, akakutana na nani? Na Yohana. Wakaenda, akafanya kazi ya kuhubiri, akaponya watu waliokuwa wagonjwa, wenye pepo na ambao hawawezi. Alianza kazi pale pale. Haleluya. Baada ya pale tunaona akaenda, wakamaliza, wakashuka, wakaenda mlimani, tukakutana na ile hotuba ya Yesu mlimani. Tunaikumbuka? Akiwa na wale wanafunzi wake wangapi? Wanne, mpaka hapo ameshawapata, si ndio? Pamoja na wale makutano ambao walimfuata. Akaenda nao mlimani, akahubiria pale zile heri tulizisoma, habari za chumvi, habari za nuru, habari nyingi zilikuwa ziko pale kuanzia sura ya 5 mpaka sura ya 7, akimalizia pale akiwaambia ombeni, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtapata. Akamaliza pale, lakini akasema kila anayelisikia neno langu na kulifanya atakuwa mtu wa namna gani? Si tulimaliza pale. Baada ya pale watu wakasema, huyu ni mtu wa namna gani? Mbona mafundisho yake ni mafundisho yenye amri, ni mafundisho yenye nguvu. Tunakumbuka mpaka hapo. Sasa baada ya kutoka mlimani akashuka mlimani, akawa yuko pale Kapernaumu kwenye bahari inaitwa bahari ya Galilaya. Pale akakutana na mkoma. Tunakumbuka hizo habari. Baada ya kushuka mlimani na wale wakamfuata, akakutana na yule mkoma ambaye alienda akamwambia Yesu, ukitaka waweza kunitakasa. Mnakumbuka habari za mkoma? Akasema nataka takasika. Kwa hiyo akamalizana na mkoma. Kamalizana na mkoma, akaingia akida. Akida na kesi ya mtumishi wake anayeumwa sana. Akajieleza pale jinsi anavyotoa oda kwa wafanyakazi wake. Yesu akasema sijawahi kuona imani kubwa kama hii. Lakini baada ya pale yule mtumishi wa akida akafanya nini? Akapona. Haleluya. Akatoka kwa mtumishi wa akida akapita kumsalimia mama yake Petro. Akafika akakuta mama Petro anaumwa, ana homa. Akakemea ile homa, ile homa ikapona. Haleluya. Hapo alikuwa kazini tangu ametoka kujaribiwa na shetani. Amina. Yuko anapita, anapiga kazi, anafanya kazi, anafanya kazi hapa, akafanya kazi mpaka pale. Na tunaona hapo mpaka hapo baada ya mama yake Petro kupona, akaona watu wengi wanamzunguka, ndio akawaambia wanafunzi wake tuvuke twende ng'ambo. Haleluya. Baada ya kuona watu wale akaona makutano wengi wanamzunguka, akawaambia wanafunzi wake, akatoa amri tuvuke twende ng'ambo. Sasa wakati wanavuka twende kwenda ng'ambo, ndio tunaingia kwenye somo leo. Akapanda akaingia chomboni na wanafunzi wake wakamfuata. Haleluya. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo. Kwa Yesu akaingia kwenye chombo na wanafunzi wake wakamfuata. Mpaka hapo kwa Kulingana na kitabu cha Mathayo alikuwa na wanafunzi wangapi tumesema? Wanne. Simoni Petro, Andrea ndugu yake, Yakobo na Yohana. Kwa hiyo huko kwenye boti pia alikuwa na waendesha boti au na watu wengine ambao walipanda. Huo ni mstari wa 23. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Hapo alikuwa ametoa amri kwamba tuvuke kwenda ng'ambo. Sema tuvuke kwenda ng'ambo. Sema tuvuke kwenda ng'ambo. Ehe, sawa. Sasa mstari wa 24 anasema kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Kukawa msukosuko mkuu baharini. Sema msukosuko mkuu baharini. Mpaka chombo kikafunikwa na nini? Na mawimbi. Haleluya, kikafunikwa na mawimbi. Hii sura ya 23, hii mstari wa 23 mpaka 27 kuna masomo mengi sana hapa. Unaweza kupata masomo zaidi ya 5, 6, 7 kwenye hiki kipengele tu peke yake. Kuna masomo mengi. Okay. Kukaa msukosuko. Na Yesu alikuwa amelala. Sasa nimeanza kukueleza safari ya Yesu ilivyoanza mpaka alivyoamua kwamba tuvuke kwenda ng'ambo. So umeona alikuwa amepiga kazi kubwa sana. Sasa unaonaje, alikuwa amechoka hajachoka? Alikuwa amechoka hajachoka? Kumbuka Yesu ana sifa mbili. Yesu mtu, ni Mungu mtu. Mungu mtu. Sasa huyu Mungu mtu kama mtu wa kawaida alikuwa amechoka. Aliposhuka kule akapata usingizi. Kama Yesu mtu akawa amechoka, akapata usingizi. Tunaashumu hivyo. Haleluya. Yaani tunajifikirisha kwamba alipata usingizi kwa vile alikuwa amechoka, ile kupita kuombea huku, kuombea watu, fanya kazi, kuongea na wale watu masaa mawili anawafundisha, akamaliza, kaenda kakutana na kesi za wagonjwa, kaombea, kamaliza, bado ameenda huko. Sasa mwili ulikuwa umechoka. Tunafanya assumption, tuna assume, tunafikiri hivyo. Haleluya. Kwa alipofika, akafika kwenye boti, usingizi ukamchukua. Amina. Kama ambavyo hata ukichoka unaweza ukafika hapo, ukikaa kidogo unalala usingizi, si ndio? Tunaendelea sasa. Kwa hiyo tunaona hapo Yesu akawa amelala usingizi. Huyo Yesu mtu alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi sasa ule msukosuko kuku yeye anaota. Amen. Yeye yuko usingizini anafanya nini? Anaota, amelala. Haya asikia hata kama kuna msukosuko unaendelea huko. Unajua mtu ukiwa umechoka hata mtu akigonga hata pia hausikii. Si ndio? Ndio alivyokuwa kwa Yesu. Alikuwa amelala zake fofofo huku misukosuko. Baada ya ule msukosuko wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha. Msukosuko imezidi, wakamwamsha Yesu. Bwana tuokoe, tunaangamia. Sasa hapo wanafunzi nafikiri walifikiri wakakumbuka alifanya muujiza, akafanya muujiza, akafanya muujiza. Inawezekana na haya mawimbi anayaweza kuyanyamazisha. Akili zilirudi. Haleluya. Amen. Wakaona ngoja tukatafute nguvu isiyo ya kawaida kutuliza haya mawimbi ambayo mpaka yameshafanya nini? Yamefunikiza boti. Mawimbi yashafunikiza boti. Unajua ukifika pale feri ikipita meli ya Zanzibar ile tu kidogo pantoli inafanywaje? Sasa shuhudia huko katikati wimbi limekuja kubwa mpaka limepiga boti. Hali ilikuwa ni tete. Haleluya. Lakini pia ukumbuke hawa wanafunzi wanne walikuwa ni wavuvi. Si ndio? Si aliwakuta pwani. Si aliwakuta wanavua. Kwa ni watu ambao wanakaa baharini. Haleluya. Amen. Ni watu ambao wao na maji na mawimbi ni ndugu. Kwa sababu mvuvi wanavua, wanaendaga maji ya katikati, maji mengi, si ndio? Kule kuna vurugu nyingi sana. Lakini kwa hiyo hawa walikuwa ni wavuvi. Sema walikuwa ni wavuvi. Wavuvi wanavuka kwenda ng'ambo, wamekutana na msukosuko mpaka umewatikisa wavuvi. Haleluya. Kumbe misukosuko haina experience. Hakuna cha kusema mimi ni mvuvi. Kikutana na mawimbi ya sawa sawa, uvuvi unaweka pembeni, hofu lazima iingie. Haleluya. Kwa wanafunzi wakamwendea wakamwamsha, akasema Bwana tuokoe, tunaangamia. Yesu alikuwa ameshuka zake huko kalala, anaenda tuokoe, tunaangamia. Na pale naamini sasa pale hawakwenda kumwamsha Yesu mtu. Walikwenda kumwamsha Yesu nani? Yesu nani? Yesu Mungu mwenye nguvu na uweza juu ya chochote. Ye asili, hii sio asili, chochote kile ana uwezo, ana nguvu ya kuamuru na kikaisha. Hapo walikumbuka miujiza Alipomponya mkoma, ile miujiza aliyoifanya kule ikakliki kwenye akili zao, akasema hivi, kwa nini tunataka kufa hapa wakati tuna Yesu? Ndio akamkumbuka kwamba Yesu anaweza akatuliza hii dhoruba. Haleluya. Kuna nyakati waga tunajikuta unapita hivi unasahau, unasahau, unasahau. Unakuta umemwacha. Naamini walivyoingia pale mwanzo, hizo ni assumption. Walipoingia bahari ikiwa shwari, sio ajabu alikaa hata akaanza kucheza na bao. Wakasahau hata kama Yesu kalala, si ndio? Si bahari ilikuwa shwari. Haleluya. Bahari ilikuwa shwari. Kwa hiyo inawezekana alikuwa amekaa kwenye meza Petro na nani, unasimulia na ule muujiza Bwana ulikuwa si ajabu. Alafu mamako alikuwa na homa unajua. Alafu Yesu akamponya pale. Wanapiga na story na huko wanacheza bao. Wakasahau habari kama Yesu kalala, hata hawakukumbuka kwamba kuna Yesu mmoja, hayo haikuwepo. Lakini msukosuko ulipoingia pale ndio akashtuka. Haya mambo wametikisa, wametikisa, wakakumbuka ile miujiza, tufuate mwenye nguvu za kukomesha haya misukosuko. Ndipo hata maisha yetu yanakwenda, si ndio? Haleluya. Unapata hiyo picha? Hiyo picha inaingia vizuri. Kwa hiyo akaenda akamwamsha Yesu, akamwambia Yesu tuokoe, tunaangamia. Pale wanafunzi walionyesha hofu, walionyesha hofu, walionyesha kupaniki, walionyesha kwamba hapa tunakufa. Walisahau kwamba hata ni wavuvi. Hii habari ya uvuvi na kila kitu kiliisha. Waliona kuna kufa. Yesu akaamka. Mstari unaendelea hapo. Mara Yesu sasa akaondoka, mstari wa 26 anasema akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Pale Yesu Mungu aliingia kazini, akafanya kazi yake vizuri, akaonyesha nguvu yake vizuri, akafanya muujiza pale, ukatokea muujiza mwingine, kukawa shwari. Sema kukawa shwari. Kama ambapo kwenye maisha yako ameshaingilia, kuna cases ameingilia, akaamuru, akakemea hizo pepo zilizokuwa zinasumbua kwenye eneo lako ya biashara, ndoa, afya, akakemea, kukawa shwari. Sema kukawa shwari kuu. Mstari wa 27 anasema wale watu wakamaka, wakashangaa wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Hawa naamini wale walikuwa wenye boti hawa. Hawa ni wenye boti wenyewe ambao ndio walikuwa wanawavusha, hawajawahi kuona demo za Yesu. Sasa wakashangaa, jamaa mpaka anaamrisha mawimbi yanatulia. Huyu mtu wa namna gani huyu? Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo tunaiona hiyo safari ya Yesu mpaka hapo, na kwa kupitia hii sasa sisi leo hapa nimesema kuna mambo mengi, lakini sisi leo tunakwenda kumuomba Mungu kupitia lile neno alilosimama nalo Yesu, lile neno Yesu alilowaambia wanafunzi wake, lile neno alilowaambia wanafunzi wake ambalo tunalipata kwenye mstari wa 26 ambapo Yesu akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Naishia hapo. Mbona mmekuwa waoga? Muulize mwenzako, mbona umekuwa muoga? Hili swali aliwauliza wanafunzi wake, na sisi ni wanafunzi wake, na leo hili ni swali letu, mbona mmekuwa waoga? Uliza tena mwenzako hapo. Haleluya. Sasa leo tunakwenda kufanya maombi maalum ya kupiga roho ya uoga ambayo inafanya kazi kwenye maisha ya watu. Haleluya. Sema roho ya uoga. Sema roho ya uoga. Haleluya. Ambayo ndio Yesu alienda kuwaambia wanafunzi wake. Ndio neno la kwanza ambalo Yesu aliwaambia wanafunzi wake baada ya kumwamsha, baada ya ule msukosuko, akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Mbona umekuwa waoga? Uoga, kila mtu ana uoga. Hakuna mtu anasema mimi sio muoga. Haleluya. Uoga ni hulka, ni asili ambayo iko ndani ya binadamu. Ndio maana Mungu aliweka homoni fulani inaitwa adrenaline kwa ajili ya kusaidia pale unapopata uoga, inaweza kuadjust mwili usije ukafuata matatizo. Haleluya. Kwa hiyo hali ya uoga ipo ndani ya kila mtu. Uoga. Sema uoga. Sema uoga. Kuna mtu ni muoga hapa? Kuna mtu anaogopa kitu? Yesu akasema, mbona mmekuwa waoga? Sasa kwa nini aliwaambia mbona mmekuwa waoga?
Ni kweli waliogopa, ni kweli ile misukosuko iliwatisha. Ule msukosuko ulikuwa ni mkubwa sana mpaka ukafanya nini? Ukawatisha. Kama ambavyo hata wewe kwenye maisha unaweza ukakutana na msukosuko mkubwa mpaka ukakuletea hofu, ukakuletea mashaka, ukakuletea wasiwasi, ukakufanya ukaogopa. Haleluya. Uoga una ndugu zake. Sema uoga una ndugu zake. Sema uoga una ndugu zake. Ndugu zake uoga ni mashaka, wasiwasi, hofu, fadhaa. Au ndugu zake uoga. Sema ndugu zake uoga. Haleluya. Kwa hiyo ukiona una mashaka mashaka, una hofu, una wasiwasi, au wote ni ndugu zake na uoga, wote ni jamii hii moja. Sasa Yesu akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Kwa nini aliwaambia mbona mmekuwa waoga? Kwa sababu uoga ni dhambi. Waoga kwao ni kwenye jehanamu ya moto. Haleluya. Tusome kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8. Tuone hapo. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8 inasema, tena ndo wameanzwa. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8 anasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa la moto, ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Haleluya. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Kwa hiyo waoga kwao ni wapi? Kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo hii ni kusema kwamba uoga ni nini? Ni dhambi. Kwa sababu dhambi, wenye dhambi si ndio kwao ndio kwenye ziwa la moto. Haleluya. Sema uoga. Sema uoga. Lakini ukiangalia kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya kwanza, Timotheo ya pili sura ya kwanza mstari wa 7, mimi nitasoma 7a. Mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 7a, ile sehemu ya kwanza anasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga. Maana Mungu hakutupa roho ya woga. Maana Mungu hakutupa roho ya woga. Kwa hiyo kama ni muoga, hiyo roho imetoka kwa nani? Imetoka kwa nani? Sema kwa nguvu, imetoka kwa nani? Kwa shetani. Maana hapa nasema maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali roho ya, kama hakutupa roho ya uoga, basi roho ya uoga imetoka kwa shetani. Na huo uoga ndio Yesu aliyowakemea wanafunzi wake. Maana pale alikemea mambo mawili. Aliwakemea wale wanafunzi kwa uoga, alafu ndio akaenda akakemea pepo na bahari ikawa shwari. Alikemea vitu viwili. Alikemea uoga, akakemea pepo na bahari vikawa shwari. Haleluya. Sasa sisi leo tunataka tukakemea uoga. Kuna mtu anataka kwenda kukemea uoga? Kuna mtu yuko tayari kukemea uoga? Haleluya. Na kama nilivyokwisha kusema hapo, uoga ni dhambi moja. Tumeona waoga kwao ni kwenye ziwa la moto. Na kama nilivyosema pia, kila mtu ndani yake kuna hulka, kuna asili ya uoga. Umo umo ndani. Uko ndani umejificha sehemu, unasubiria ukikutana na msukosuko fulani ndio unagundua kwamba kumbe na mimi ni muoga. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Tuko pamoja mpaka hapo tulikofikia. Muulize tena mwenzako, mbona umekuwa muoga? Mwambie, mbona umekuwa muoga? Uoga, kuna uoga uko kwa aina mbili. Uoga mzuri na uoga mbaya. Ila sisi leo tunataka kukemea uoga mbaya. Uoga mzuri ni ule uoga ambao mtu anaogopa dhambi, anaogopa kufanya makosa, anaogopa kufanya uovu. Manake ni kusema huyo mtu anamuogopa Mungu. Haleluya. Huo ni uoga mzuri. Anaogopa dhambi, anaogopa kufanya makosa, anaogopa kufanya maovu kwa sababu anaogopa adhabu.
Maana yake ni kwamba huyo mtu anamuogopa Mungu. Kwa hiyo kuna kumuogopa Mungu, hilo ni jambo zuri. Lakini sasa tunataka kuzungumzia ule uoga ambao ni roho, ile roho ambayo imeletwa na shetani kutesa maisha ya watu, hiyo ndio tunataka tuishughulikie leo. Haleluya. Haleluya. Sasa kama nilivyosema, hizo ni aina za uoga, lakini pia tumeona ndugu zake uoga ambao ni wasiwasi, mashaka, hofu, fadhaa. Mtu anakuta anafadhaika, paniki zile, mtu ana paniki vibaya, zile ni ndugu zake uoga wote. Na hao wote leo kwa neema ya Mungu tutakwenda kuwashughulikia katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sasa waoga hawawezi kumtumikia Mungu kwa kweli. Waoga hawawezi kumtumikia Mungu, na ndio maana ilimshtua sana Yesu. Hao wanafunzi nimetoka kuwachagua, alafu ni wavuvi. Huku ndani ya boti tumeanza msukosuko tu, wameanza kuogopa. Sasa huko mbele itakuwaje? Haleluya. Waoga hawawezi kumtumikia Mungu, maana kwenye kazi ya kumtumikia Mungu kuna vitisho, kuna misukosuko mingi, inahitaji watu majasiri. Maana muoga ni kinyume cha mtu aliye jasiri. Mtu muoga sio jasiri, si ndio? Haleluya. Kwa kama unataka kumtumikia Mungu ni lazima leo uhakikishe hii roho ya uoga ndani yako unaishughulikia kweli kweli, ili achane na wewe uweze kumtumikia Mungu katika ujasiri katika jina la Yesu. Amina. Lazima kumtumikia Mungu kama kwenda kama kina Yoshua. Haleluya. Kama kina nani? Kama kina nani? Kina Yoshua na Caleb, watumishi wa Mungu wale ambao tulisoma walitumwa kwenda kupeleleza ile nchi, wale watu 12 wakakutana na majitu, si ndio? Majitu yanayoogopesha, walikutana na msukosuko. Haleluya. Walikutana na nini? Msukosuko, msukosuko wa majitu. Lakini hayo huko huko kwenye msukosuko kuna maziwa na asali. Haleluya. Haleluya. Sasa waoga walisema nini? Hii mijitu itatukula. Haleluya. Hii mijitu itatukula. Maanake waliamua kama ni maziwa na asali, mimi basi na iende, siwezi kwenda kuliwa na majitu. Lakini watumishi wa Mungu majasiri ambao roho za uoga hazimo ndani yao wakasema haya majitu ni chakula chetu, maana Mungu yuko pamoja na sisi. Haleluya. Ni sawa sawa na pale walijua kwamba wale kina Petro, wale wanafunzi walitakiwa waseme kwamba haya mawimbi hayawezi kutuua, Yesu yumo ndani ya boti. Haleluya. Lakini hofu ilivyoingia walisahau hata kama wana Yesu ndani ya boti, wakaanza kusema Yesu tunakufa, Yesu tunakufa. Lakini kumbe mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa jasiri kama kina Caleb ambao wanasema haya majitu ni chakula chetu. Haleluya. Manake leo unatakiwa uambie huo uoga, uambie hiyo hofu, uambie huo wasiwasi, uambie hayo mashaka, wewe ni chakula changu. Haleluya. Hauwezi kunizuia kwenda kula maziwa na asali ambayo Mungu ameniandalia kule Kanaani. Naongea na mtu ambaye anakwenda kupiga hofu na mashaka na wasiwasi na uoga leo. Haleluya. Kama nilivyosema, huwezi kumtumikia Mungu kama ni mwoga. Hauwezi. Maana changamoto za kwenye utumishi ni nyingi, majitu yako mengi, lakini lazima ujue hayo majitu ni chakula chako, unatakiwa uyatafune ili upige hatua kwenda mbele. Haleluya. Ili uweze kuvuka kwenda ng'ambo. Mwambie mwenzako ili uweze kuvuka kwenda ng'ambo. Kwa hiyo waoga, na nimesema hawezi kumtumikia Mungu, lakini pia mwoga hawezi kusimama mbele ya mataifa. Mungu alisema enendeni ulimwenguni wote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Mwoga hawezi kufanya hiyo kazi. Hawezi kusimama mbele za watu, hawezi kusimama mbele ya mataifa. Haleluya. Amen. Hapa kwa mfano, hapa kanisani nina ushers wangu ambao wakipangiwa zamu kuja kuleta meza ya sadaka hapa, wanakuambia ninaogopa. Anaogopa kuja kusimama mbele ya watu wachache. Huyu mtu atasimama mbele ya mataifa? Anaweza? Anaweza? Hawezi. Haleluya. Kwa hiyo kama wewe ni mwoga kusimama mbele ya mataifa, kusimama mbele ya wakuu, kusimama mbele ya kadamnasi, kwako unatakiwa usahau. Ndio maana leo lazima tupige roho ya uoga ili wana Kids of Christ tukasimama mbele ya mataifa. Haleluya.
Waoga ni wale watu ambao wanasema kama Yeremia. Yeremia Mungu alimwambia, nenda Yeremia na kutuma. Yeremia anasema, mimi bado mtoto. Haleluya. Mimi bado mtoto. Anasema kila anachoambiwa mimi siwezi. Mimi naogopa. Watanionaje? Nitaibika bure. Haleluya. Kuna watu wana hizo lugha mahali hapa? Hizo lugha zipo hazipo? Nitaonekanaje? Watanicheka. Nisije nikadharaulika bure. Kwa hiyo ni wale watu ambao wamekaa mkao namna hii. Haleluya. Muoga huyo amekaa hivi yani. Hayuko tayari kutake risk. Hayuko tayari kuingia kwenye hatari ili apate kitu fulani mbele. Hayuko tayari kabisa. Humo ndani kunamwambia we ukijaribu utaharibu wewe. Unaweza mtu anakuambia naweza nikadondoka pale mbele. Naweza hivi nikikosa hivi, yani ana hofu nyingi zinazunguka, maneno mengi ya kumkatisha tamaa. Waoga, sema waoga. Sema waoga. Muulize mwenzako, wewe ni muoga? Ndio wewe ulikuwa unakemewa na Yesu? Muulize, ndio wewe ulikuwa unakemewa na Yesu? Haleluya. Muulize tena, ndio wewe ulikuwa unakemewa na Yesu? Maana yake Yesu yuko kwenye boti yako, kwenye boti ya maisha yako. Sasa hiyo misukosuko huko, kuna saa umepata uoga, je, na wewe ndio hii, na wewe ndio unakemewa? Hii ni ya kwako. Mwambie hiyo ni ya kwako na wewe. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tupambane na uoga. Ni lazima kupambana na uoga ili uweze kusimama mbele ya mataifa, ili uweze kupiga hatua, ili uweze kufika Kanaani, ili uweze kwenda kula maziwa na asali. Ni lazima usimame kukataa uoga, vinginevyo hauwezi. Haleluya. Vinginevyo hafanya nini? Hauwezi. Ndio maana Mungu anasema kwenye Biblia mara 365, usiogope, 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 usiogope. Maana yake acha uoga, acha wasiwasi, acha hofu, acha. Haleluya. Amina. Kwa hiyo unataka kutembea kwenye kusudi la Mungu, ni lazima kupiga uoga chini. Unataka kufika pale, ni lazima kupiga uoga chini. Haleluya. Lakini kuna watu kwa sababu ya uoga hadi kuomba wanaogopa. Si unajua? Yaani ukimwambia mtu muombe mtu fulani anaogopa. Na manani yake ndio nirudie, mapigo yake nirudie mimi. Watu wameogopa kuomba. Haleluya. Wanaona nikimwombea hapa zile ngoma sasa zikaja kanirudia mimi bure, wanaogopa. Wakati wewe ukiomba, Bwana ndiye mlinzi wako. Si ndio? Yeye atadili na hivyo mambo mengine, mambo yanakuwa shwari. Ndio maana kuna hata watu wengine wakiambiwa waombee watumishi wa Mungu hawathubutu. Wanaogopa. Sema wanaogopa. Sema wanaogopa. Sema wanaogopa. Kwa hiyo ni lazima kupambana na uoga. Ukipinga uoga, maana yake umempinga shetani kwenye maisha yako. Tayari kwenye ile eneo umeshampinga shetani. Maana tumesema Mungu amesema hajatupa roho ya uoga. Kwa hiyo kama hatujatupa roho ya uoga, aliyetupa roho, anayeendekeza roho ya uoga ni nani? Ni shetani. Kwa hiyo ukishinda uoga kwenye hilo eneo, umemshinda shetani. Uko tayari kumshinda shetani kwenye eneo la uoga siku ya leo? Uko tayari kumshinda shetani kwenye eneo la uoga siku ya leo? Na uoga, in fact, uoga ni uko kwenye mawazo, si ndio? Uoga uko wapi? Uko kwenye mawazo ya mtu, si ndio? Yaani unaanza kuwaza, kwani haya mambo yote si mtu unakuta anawaza? Anawaza, itakuwaje? Nitaonekanaje? Itakuwa, yani inakuwa hivyo uoga. Kwa hiyo leo lazima tupige uoga katika jina la Yesu Kristo. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Na ni lazima kuupiga kwa sababu kupitia uoga unapelekea watu kuingia kwenye kufanya na dhambi nyingine. Kwanza inaanza dhambi ya uoga. Alafu unajikuta umeingia kwenye dhambi zinginezo ambazo zimetengenezwa kwa wewe kuwa muoga. Haleluya. Kwa vipi? Kwa mfano, tunarudi kwenye stori za Biblia hizi hizi. Ibrahim na Sara walipoenda kule, akaona mke wake ni mzuri sana, si aliogopa wanaweza wakamuibia? Si aliogopa wanaweza wakamuibia, si ndio? Alipoenda kwa kina Abimeleki kule, na Sara amesha wakati wamekimbilia kule, akamwona mfalme Abimeleki, akaona huyu mke wangu alivyokuwa mrembo, wanaweza wakaniua kwa sababu ya mke wangu. Kwa hiyo Kwa sababu ya uoga akadanganya. Haleluya. Kwa sababu ya uoga asije akaibiwa mke wake, akadanganya kwamba huyu ni dada yangu. Uoga umepelekea dhambi ya pili ya uongo. Haleluya. Haleluya. Ni mara ngapi mtu anakuwa amefanya kosa au mfano kama hivi anaambiwa, mfano sio tuseme kosa, anaambiwa fanya kitu fulani, anaogopa kufanya kile kitu, akakwambia mimi naumwa, si ndio? Atasema mimi naumwa, leo sijisikii vizuri. Kumbe anaogopa lile jukumu ambalo ameambiwa alifanye. Kweli uongo? Ipo haipo? Au mtoto amefanya mazali yake kule, si ndio? Sasa kosa la kwanza ameshafanya kosa tayari. Akifika kwa mzazi, kwa sababu ya kuogopa atatandikwa. Uoga unampelekea kudanganya ili asionekane ana makosa, si ndio? Kwa hiyo uoga unaweza kukupelekea, unampelekea mtu anafanya dhambi juu ya dhambi nyingine. Haleluya. Sema uoga ushindwe kwa jina la Yesu. Sema uoga ushindwe kwa jina la Yesu. Lakini pia uoga unasababisha watu wanaacha kumtii Mungu. Unajikuta mtu ameanza ile, wanaanza kufanya kuogopa watu badala ya kumuogopa. Tumesema uoga unatakiwa uogope Mungu, uogope dhambi, uogope makosa. Yaani watu wanaheshimiwa, hawaogopi, anaogopa Mungu. Haleluya. Lakini kwa sababu ya uoga unakuta watu wanaogopa mpaka watu. Wanaogopa watu. Ushakutana na mtu anayemwogopa mtu? Sio anamheshimu, anamuogopa. Tuko pamoja? Unanielewa hapo? Kwa unakuta mtu anaogopa, badala ya kumwogopa Mungu anaanza kufanya mambo ambayo sio hiyo. Kwa hiyo uoga ni kitu cha hatari. Mwambie mwenzako uoga ni kitu cha hatari. Ingawa tumeishi nao, tunaishi nao, tunaishi nao, wasiwasi, mashaka tunaishi nao, lakini hivyo haujui kama kuna madhara makubwa kiasi gani kwenye maisha. Muoga hawezi kupiga hatua. Hawezi kufika pale. Yaani ni ngumu sana kwa sababu hana ujasiri wa kuchukua hatua. Kwa nini hana ujasiri wa kuchukua hatua? Kwa sababu daima anaona kwamba nitafeli, nitashindwa, sitaweza. Maana muoga hajiamini. Muoga hajiamini. Haleluya. Sasa mtu asiyejiamini hawezi kuendelea, maana yake ili kufanya vitu vya maendeleo kunahitaji ujasiri. Haleluya. Ukikutana na changamoto, ukikutana na vitu vya kutisha, unaweza kukabiliana navyo, unasonga mbele. Haleluya. Lakini muoga hawezi. Akikutana na kitisho tayari moyo unashuka. Moyo unafanya nini? Unashuka. Kuna muoga mahali hapa? Kuna mtu muoga mahali hapa? Kuna mtu muoga? Hakuna ambaye sio muoga. Kila mtu ana area yake anayoogopa. Yaani kuna sehemu unaogopa tu. Kuna sehemu unaogopa. Mwambie hata ukijikausha kuna sehemu unaogopa. Haleluya. Haleluya. Kuna sehemu unafanya nini? Unaogopa. Kuna watu ni waoga, waoga, hiyo ni kawaida. Kila mtu anaogopa hatari, si ndio? Kuna mwingine akutana na changamoto anaogopa ile changamoto, kama kina Petro. Misukosuko hii nini anaogopa. Anaogopa vitisho. Lakini kuna watu wanaogopa kuchekwa. Hawezi, anasema mtachekwa. Hao wanaogopa watachekwa yani. Anashindwa kuchukua hatua kwa sababu anajua nini? Watanicheka. Haleluya. Kuna watu wanaogopa kushindwa. Hazhubutu kuchukua hatua kwa sababu anaona nini? Nitashindwa, sitaweza. Haleluya. Kuna watu wanaogopa aibu, wanaogopa watu. Tuko pamoja? Sema wanaogopa watu. Sauli, mfalme Sauli, alikuwa anakwenda vitani. Samueli nabii akamwambia nakuja kufanya sadaka kuteketezwa. Nakumbuka story ambayo amesoma pale. Akamwambia usitoe sadaka, nisubiri nije kutoa hiyo sadaka kwa ajili ya Sauli. Akaogopa watu, akaogopa Wafilisti, akaona watu wangu watatawanyika, akaogopa watu, akaamua kutoa sadaka mwenyewe. Samueli alipokuja akamwambia umefanya nini? Sasa angalia, Mungu amekunyang'anya ufalme. Uoga unaweza kukunyang'anya kitu chako cha thamani. Haleluya. Aliogopa nani? Wale watu wake watatawanyika, lakini akaogopa Wafilisti.
Waliokuwa wamemzunguka. Sasa wewe unaogopa mambo gani? Watu gani ambao wamekuzunguka unawaogopa? Watakunyang'anya hadhi yako, alafu itakuwa ni mbaya sana. Sema uoga. Sema uoga. Kuna watu wanaogopa wanyama, kuna watu wanaogopa wadudu. Mtu akienda nyumbani kwake kutana na mende anaruka vibaya sana. Haleluya. Anaogopa mende, anaogopa panya, anaogopa, yani anaogopa. Si jamani, si tupo? Tupo hatupo? Mtu anaweza akashindwa kuingia ndani ya chumba chake kisa ameona mende. Watu wanaogopa kuibiwa, wanaogopa kuharibiwa, wanaogopa kuuawa, wanaogopa magonjwa, wanaogopa vita, vitu vya kuogopesha. Kuna watu wanaogopa wachawi, wanaogopa mapepo, wanaogopa mizimu. Yaani kuna mwingine anaogopa kupanda ndege, kuna mwingine anaogopa kupanda boti kwenda Zanzibar, kuna mwingine ukimwambia pande pale juu hivi anaogopa urefu, vitu virefu anaogopa. Nani anaogopa hapa? Nani ni muoga? Nani anaoga? Nani anaoga ndani yake? Umeshaona kuna kaoga kako ndani yako, umekaona? Ambako leo kanatakiwa kashughulikiwa, umekaona? Kuna mtu amekaona? Watu wanaogopa kuachwa, wanaume wanaogopa kuachwa. Kama alishawahi kuachwa mara ya kwanza, unajua na uoga vyanzo vyake, kati ya vyanzo vyake ni kumbukumbu mbaya za zamani. Sema kumbukumbu mbaya za zamani. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna mkaka alipata mtu alafu yule mtu akamwacha. Kwa hiyo hana ujasiri wa kupiga hatua, anasema nitaachwa tena, anaogopa kuachwa. Matokeo yake muda wake wa kuoa unaenda unaenda. Kwa nini? Anaogopa kuachwa. Haleluya. Wapo hawapo? Wapo hawapo? Wapo eh? Wana woga. Sema woga. Na ndio hao Yesu anasema mbona mmekuwa waoga? Haleluya. Haleluya. Au mtu anaogopa kukataliwa, anasema atanikataa. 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 Waoga wanaogopa kukataliwa. Nikienda atakataa. Anaenda kuomba kazi atakataa. Atakataa. Hawezi kuchukua hatua. Matokeo yake anabaki pale pale. Lakini jasiri anasema sio issue, nikienda kikataa nitaenda kwa mwingine. Haleluya. Haleluya. Akikataa nitafanya nini? Nitaenda kwa mwingine. Hao ni wajasiri. Lakini waoga, ile hatua ya kwanza tu haipigi. Sema uoga uende shimoni kwa jina la Yesu. Sema uoga uende shimoni kwa jina la Yesu. Na uoga unakufanya usione hata kama Mungu anakulinda. Ule ulinzi wa Mungu hauwezi kuuona, hauonekani. Ni sawa sana Gehazi walipozungukwa na wale watu wote, yeye alichokiona ni vile vitisho wale watu waliozunguka. Akaenda kwa Elisha, akamwambia Elisha, tumezungukwa, tumekwisha. Akaogopa. Elisha akamwambia Mungu mfungue macho aone unavyotulinda. Muoga hata hajui kama Mungu anamlinda. Ndio maana akilala ndani, ushasikia, unajua watu wanaogopa kulala ndani, hata upo ndani kama kuna mko wengi, kulala chumbani mwenyewe hathubutu. Haleluya. Haoni kama Mungu ule ulinzi wake humo humo ndani. Haoni. Ila mtu akiwemo anaona ule mtu, anamuona yule mtu. Ila Mungu hamuoni pale. Haleluya. Ndio kama kina Gehazi ambao waliona wale watu wamejaa kula, akasema leo tumekwisha. Kumbe Mungu amewazingira. Na wewe unayeogopa kulala chumbani peke yako, unasema ile mpaka mtu awepo pale. Lakini ukweli kule chumbani Mungu yupo, si ndio? Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anauoga? Kuna mtu anauoga? Kuna mtu anataka uoga ushughulikiwe leo? Kuna mtu anataka uoga ushughulikiwe leo? Waulize mitume, baada ya Yesu kufa walifanya nini? Walienda kujifungia chumba cha ndani. Waoga wana tabia ya kujifungia, yani hawapendi kuchangamana. Ni waoga, ni watu ambao wanapenda kukaa peke yao, wanajifungia fungia tu. Mitume baada ya Yesu kufa walienda kujifungia gorofani, chumba cha juu. Wanaogopa Wayahudi, si ndio? Kweli si kweli? Waoga wajichanganyi changanyi, maana yani akili yao inawaambia nitaonekanaje? Nikienda kwa watu nikiongea nitaonekana sina point. Haleluya. Kwa hiyo hawezi kujichanganya na watu akaongea nao, anaonekana nitaonekana sifahamu, nitaonekana sijui. Ukimwambia aseme hivi, anasema nikikosea je?
Nikikosea itakuwaje? Yaani kila wakati akosi visababu vya kutoa excuse. Lazima atafute sababu ambayo itamfanya asifanye kile kitu. Kwa nini? Nitakuwaje? Nitaonekanaje? Watasemaje? Itakuwaje? Yaani hizo. Haleluya. Sasa nimesema waoga hawezi kusimama mbele ya mataifa. Sisi wana Kids of Christ fungu letu ni mataifa. Fungu letu ni nini? Kama fungu letu ni mataifa, ni lazima tuwe watu majasiri ambao tutaweza kuongoza mataifa. Haleluya. Ambao tunaweza tukatumwa kwenye mataifa na tukasimama. Haleluya. Ambao unaweza kwenda mbele ya marais na ukasimama ukasema. Haleluya. Hata kama hujui Kiingereza unasema mimi sijui Kiingereza nitaongea Kiswahili. Haleluya. Haleluya. Kwamba yani unajikubali ulivyo, alafu unajiamini ulivyo. Amen. Unajiamini ulivyo, alafu unaamua kutembea ulivyo kwa sababu ushajua hivi ndivyo nilivyo. Haleluya. Haleluya. Unajiamini ulivyo. Yaani mtu huyo maana yake amesema mimi sitaki kuogopeshwa na chochote. Kama ambavyo Mungu anasema usiogope, niko pamoja na wewe. Mtu anaambiwa sisi biashara anasema ikifa je, nitakuwa nimepoteza hela yangu. Lakini ukweli waliofanikiwa biashara zao zilikufa, zikafufuka, zikafa akaweka mtaji mwingine, zikafa akaweka tena mtaji, zikafa akaweka tena mtaji, zikafa akaweka tena mtaji. Hao hawakati tamaa, siku moja ataweka mtaji utaitika. Haleluya. Lakini mtu anasema nikiweka ukafa je? Huyo hawezi kufanya biashara. Yaani huyo hawezi. Haleluya. Majasiri wanaojiamini ni wale ambao wanakubali kwamba hata nikianguka kuna kusimama tena. Amen. Kuna clip moja niliona mdada mmoja alikuwa anafanya fashion show. Sasa yule dada amefanya fashion show, amevaa kiatu chake kirefu. Sogeza fashion show zile. Sasa alipofika sehemu hivi, kiatu kilienda namna hii chini. Watu unajua dada alichokifanya? Alinyanyuka afa akajikunguta. Akachukua kiatu chake akakivaa, alafu akaendelea. Hao watu wanaitwa majasiri hao. Haleluya. Haleluya. Mwingine pale angeishia pale pale kulia, angekaa pale pale hata kunyanyuka hawezi. Ndio maana nilijua tu, nilijua. Sema woga uende shimoni katika jina la Yesu. Haleluya. Ukiwa muoga mambo yako yatazama tu, yanazama, yanapotea. Si ulimuona Petro? Akamwona Yesu anatembea kwenye maji, jasiri Yesu. Haleluya. Akasema ni kivuli. Yesu akamwambia hapana, sio kivuli, ni mimi. Petro akamwambia kama ni wewe, niamuru na mimi nije juu ya maji. Akamwambia njoo. Petro akajitia ujasiri, akaanza. Ulipokuja upepo, Yesu niokoe nazama. Hofu ikaingia, uoga ukaingia. Baada ya kutembea juu ya maji, miguu ikaanza kuingia ndani ya maji. Anajiona huyo anaishia ndani ya maji. Je, mambo yetu mangapi yanazama na kupotelea huko kwa sababu ya kuogopa? Upepo umepiga. Baada ya upepo kupiga, unaona vitu vinaanza kuzama. Unaona vitu kama vinazama, unaanza kuzama, una Haleluya. Haleluya. Sema uoga uende shimoni kwa jina la Yesu. Sema uoga uende shimoni kwa jina la Yesu. Na ukitaka kumjua mtu, ukitaka kujijua kwamba umepata kitu ukapata uoga, utashangaa. Mfano sasa hivi hapa nikimsimamisha mtu hapa, nikamwambia njoo panda hapa. Sema maneno kwa dakika 2. Haleluya. Huyo mtu kwanza moyo wake mapigo yake. Pa, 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 pa. Haleluya. Amen. Yaani moyo unakwenda spidi mpaka unauona hapa. Mwingine afu utaanza kumuta anatetemeka, yani amepatwa na, utafikiri amepigwa na AC kali. Unakuta mtu anaanza kujingata, unaona mtu anakula, watu waoga utakuta akuangalii machoni. Mwoga hawezi kuangalia machoni. Ukiona anakuta mwingine utakuta yuko unaongea naye unaona anajikuna kuna. Huyo mtu ujue alipo anaogopa kweli kweli. Haleluya. Mtu mwoga hawezi kuongea na wewe, yani aongee na wewe, yani anajua kwamba kuna Kuna jambo unataka kumpa, alafu yani ile jambo yani analiona ni kwake ni la hatari, haliwezekaniki. Yani huyo mtu yani unaweza kumhurumia, sasa akapelekwa hospitali. Kwa hiyo uoga ni mbaya kweli kweli, uoga ni mbaya, uoga ni mbaya. Umenyima watu fursa, umesababisha watu wameshindwa kuendelea, wameshindwa kufika kule ambako Mungu anakusudia wapi, kwa sababu wanaogopa kuchukua hatua, wanaogopa kushindwa, wanaogopa kuchekwa, wanaogopa, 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 wanaogopa. Kwa hiyo matokeo yake hawafanyi chochote, wameamua kuridhika na hali zao zile zile, wameamua kukaa, wamejijengea kajumba kao fulani, wamekaa pale wanasema don't touch me, wameenda kwenye chumba cha juu, wamejifungia gorofani kwenye chumba cha juu, hawataki, wana nini? Wanaogopa. Wanaogopa. Matokeo yake zile karama ambazo Mungu ameweka ndani yao hazifanyi kazi. Hazifanyi kazi kwa sababu wanaogopa kuzitumia. Nikitumia nikakosea itakuwaje? Haleluya. Mtu hata ukimwambia imba anasema nikiimba vibaya watanicheka. Lakini ukweli ni kwamba kwa mtu jasiri anasema unatakiwa useme wakinicheka leo nitafanya mazoezi, kesho nitafanya vizuri zaidi. Nikicheko cha kesho kutwa, yani kicheko kile kule kuonekana kushindwa iwe ni motivation kwako ya kuamua kwamba nitafanya vizuri zaidi baadaye. Haleluya. Sio kwamba kule ila ukichukulia kushindwa kwa kiuoga kule hautakaa ufanye chochote cha maana. Na Yesu anataka watu wafanye vitu vya maana, anataka watu wafanikiwe, anataka watu wafike kule, anataka watu wakale maziwa na asali. Maziwa na asali ili uyale ni lazima utafune yale majitu. Na hilo jitu kwa namna ya pekee kwa leo ni uoga. Haleluya. Haleluya. Uoga ni kama kina magoliati, ni magoliati au ni majitu. Umemwona Daudi? Ulimwona Daudi alipokutana na habari za kina Goliati? Ndivyo tunatakiwa tuwe. Ukiliona ligoliati ambalo ni uoga kitu cha kukutisha, au jukumu ambalo unaona liko nje ya uwezo wangu ama liko juu sana siliwezi, unaona hili ni jitu fulani lirefu limesimama pale mbele. Haleluya. Unakuwa umepewa kazi, unaona yani kwa jinsi nilivyo, kwa hali yangu, ili ni kubwa sana limenizidi. Ona huyo ni Goliati tu. Amina. Kama ambavyo Daudi alimwona yule Goliati akasema, huyu Mfilisti asiyetahiriwa leo nitamuonyesha kwamba yuko Mungu juu mbinguni ambaye ana nguvu, si ndio? Kwa hiyo ukiona hiyo sio unasema yani huyu ni sasa na Goliati, ni sasa na Mfilisti tu asiyetahiriwa, huyu nitamtafuna. Haleluya. Ukisimama namna hiyo hakuna mambo makubwa yanayotisha atakayokuogopesha, si ndio? Ndio maana Daudi aliweza kumtungua Goliati kwa sababu hakupata uoga ndani. Kwa nini? Alikuwa anajua yuko na Mungu. Amina. Huyu Mungu ambaye tunamwimbia kila siku anaweza, Yesu anaweza yote, anaweza, anaweza. Daudi alisimama na hilo kwamba Yesu anaweza. Kwa kama Yesu anaweza, huyu ambaye, chukua picha, Daudi ndio kama hivi, alafu Goliati yuko kama hivi. Unajua Goliati alikuwa na mita kama 6, 6 7. Alikuwa ni jitu lirefu sana. Mita 6 7. Imagine mimi hapa na mita 1 point, alafu ana 6 6 7 kule juu. Huyo mtu alikuwaje? Si kama kule kwenye paa. Si ndio? Anamtizama namna hii. Sasa imagine zile situation ambazo unakutana nazo za kukutia uoga ni ndefu kama namna hiyo. Ukizitizama sasa, nimekwisha. Lakini kumbe ukizitizama kwa jicho la Daudi, kidaudi Daudi, waseme jamaa chakula changu, hili jitu hili nitalionyesha kwamba yuko Bwana wa majeshi. Haleluya. Inaongea ambao watu leo tunakwenda kupiga uoga chini. Tunaenda kupiga uoga chini. Haleluya. Tunaenda kupiga uoga chini. Haleluya. Usipopiga chini utaanza kuwaabudu kina Hamani. Si ndio? Utaishia kuwaabudu kina Hamani. Si unajua Mordekai alikataa, hakuonyesha uoga. Watu wote, Hamani aliweka sheria. Akasema watu wote nikipita muniinamie. Sasa kama huna ujasiri, hata kama una Yesu, unataka ukafungwe. Anaogopa, angeogopa kufungwa. Nisije nikafungwa, nisije nikafanya nini. Lakini Mordekai akasema siinamii, namuinamia Mungu peke yake. Haleluya. Kwa Hamani alipokuwa akipita pale, Mordekai naye akasimama. Hainami. Si ndio? Wakasema huyu Mordekai ameweka kiburi hakuinamii. Mordekai akasema siinami. Ndio akaenda kumsemea kule. Alikuwa jasiri, hakuwa na uoga. Angekuwa na uoga angefanya nini? Angemuinamia. Na angemuinamia, habari ya Esther na ushindi wote ile ingekuwa imekwisha, si ndio?
Haleluya. Wayahudi yale yote waliyopata yasingepatikana kama Mordekai angeinama. Lakini waangalie kina Danieli waliambiwaje? Wakiambiwa atakaye, wakaona jamaa hawa, ngoja tuwaingize woga, tuweke sheria kwamba ndani ya siku 30 atakayeonekana anasali kwa huyo Mungu apelekwe kwenye tundu la simba. Kutisha. Mambo mangapi unakuta yanakutisha huko, unakutengenezea situations za kukutisha ili usarende, uache yale mambo ya maana unayofanya, uache kwenda kwenye njia yako, uache kwenda kwenye career yako, uache kwenda kwenye kesho yako. Wanakutisha kama ambavyo walitisha na Danieli. Lakini Danieli alichokifanya, alifanya nini? Akasema sasa nitawaonyesha, sifungi dirisha na wataniona ninaposali. Muda wangu ule ule, asubuhi magoti kwa Mungu wake, mchana magoti kwa Mungu wake, jioni magoti kwa Mungu, pale pale dirishani na wanamuona. Haleluya. Hao ndio majasiri ambao Yesu anataka wana Kids of Christ tuwe. Haleluya. Story ziko wazi. Angalia kina Meshaki Abednego, wakaambiwa ile sanamu la Mungu tumelitengeneza hapo, watu wote wakaliabudu, wakasema hatuabudu huyo Mungu. Hao ni majasiri. Lakini waoga ambao au Yesu anasema mbona mmekuwa waoga enyi wenye imani haba? Muoga imani yake ni haba, maana yake hapo imani imetindika. Lakini wale imani yao ilikuwa iko strong, imani kubwa, isiyo imani stable ambayo haisumbuliwi na misukosuko, haisumbuliwi na mawimbi ya maisha, iko stable kwa Mungu wake. Haleluya. Sasa ile imani stable ya kina Meshaki, Abednego na nani ile ndio ambayo ilisema sisi hatutainamia huyu Mungu. Wakapelekwa pale mbele ya mfalme akasema hatuinami. Watu wanataka kusimama mbele ya mataifa lazima wawe majasiri. Haleluya. Na hawakuinama. Kwa kutokuinama kwao wakaenda wakapelekwa kwenye tanuru. Mungu akapata sifa, akajitukuza kwenye ile tanuru la moto. Tunafahamu. Mwisho wa siku ilikuwa ni nini? Mfalme akasema huyu ndio Mungu wa kuabudiwa. Akaweka sheria, badala ya sheria kumwabudu yeye akaigeuza, akasema sasa huyu Mungu wa hawa ndio Mungu atakayeabudiwa mahali hapa. Kwa nini hawa watu waliona ule uoga ni lijitu wakalitafuna, na Mungu akapata utukufu. Haleluya. Kumbe waoga wanamnyima Mungu utukufu wake mara nyingi sana. Saa ambapo Mungu anataka kujitukuza, yeye anaamua kuogopa, anaamua kusarenda, anaamua kujificha. Kwa hiyo anasababisha Mungu anakosa utukufu ambao angeupata kama huyu mtu angesimama kijasiri akafanya ile jambo alilopaswa kufanya. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu amekasirikia uoga unaofanya kazi ndani yake. Kuna mtu amekasirikia uoga unaofanya kazi ndani yake. Akasema leo kwa kweli hapana, hapana, nimechoka, ni mimi uoga sitaki tena. I want to face my tomorrow. Nikiwa sio mwoga, then I can face tomorrow. Haleluya. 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 Jasiri can face tomorrow. Anaweza kuikabili kesho yake. Anaweza kuikabili baadaye yake. Huyo ni mtu ambaye amesema mimi uoga sitaki tena, nimeamua kuwa jasiri. Jasiri ndio mwenye uwezo wa kukabili kesho yake. Kwa nini? Kwa sababu anajua Yesu anaishi. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anataka kukabili kesho yake kwa ujasiri. Kuna mtu anataka kukabili baadaye yake kwa ujasiri. Kuna mtu anasema kwamba kuanzia sasa mimi yani yule mimi yule tunasema kila siku yule mimi yule, wewe hauwezi kutoka kama ni muoga. Huwezi kutoka kama una uoga. Lazima ukubali kuanza, lazima ukubali kujaribu, lazima ukubali kushindwa, lazima ukubali kuchekwa, lazima ukubali kuaibika, lazima ukubali kuonekana ufai, lazima ukubali hayo mambo. Ujue haya mambo yote hayawezi kunigeuza mimi, sana sana yananisukuma kwenda kwenye mimi ninayetakiwa kuwa. Haleluya. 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 Hakuna mtu ambaye alianza akapatia, hayupo. Amina. Wazazi tumelea watoto. Tunaona mtoto wakati anaanza kufanya mazoezi ya kukaa, anaanguka. Hivi akianguka anagoma kuendelea kukaa. Anaona kwamba nitachekwa na wenzangu, sifanyi tena mazoezi ya kukaa. Hapana, anawekwa pale, anabinuka. Anaona kama ni mchezo vile. Atakaa tena, anabinuka. Anaona kama ni mchezo tena. Haleluya. Ukimkuta anaanza kutambaa, akipiga tu akibinuka, kwake ni mchezo. Anaona kama vile yuko kwenye anacheza game vile. Haleluya. Haleluya. Ikifika wakati wa kusimama, anasimamia kidogo, anateleza chini. Ni game. Haleluya. Anaenda, anaenda, mwisho wa siku anasimama, anakuwa stable.
Akianza kupiga hatua ya kwanza, siku ya kwanza unaona amepiga hatua hiyo, anakwenda namna hii, anaenda, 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 unaona chini pu. Hivi waga wanaacha? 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 Si atanyanyuka tena, atakuonyesha na mkono, nisaidie tena. Ukimsaidia tena ataenda, ataenda, anaenda, anaenda, pu, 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 pu. Haachi. Utamwona baadaye, amefanya, ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, ameweza. Ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, ameweza, si ndio? Ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, ameweza. Baadaye unamuona akisimama, hafanyi tena zile za namna hii, unaanza kuona anaanza kufanya namna hii. Haleluya. Akiona ala, kumbe imekaa vizuri, anarudi tena kwa mimi unakuta wanaona anarudi wakati walikuwa kwenye makochi, anarudi kochi moja kwenda kwenye kochi lingine. Anarudi tena kwenye kochi la kwanza, anaanza. Unaambia, hey, very good. Anarudi tena pu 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 mpaka mwisho. Unaambia tena, hey, akishamwambia very good, anaanza tena pa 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 pa. Hey, akipiga tatu kaondoka. Haleluya. Angeogopa, angetembea. Angeogopa, angetembea. Mambo yako mangapi hayatembei kwa sababu umeogopa? Mangapi hayatembei? Mangapi yako pale pale? Yaani uko mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu, uko vile vile. Kwa nini? Umeogopa kuchukua hatua. Ukiamini kwamba Yesu amelala usingizi, hukumbuki kama Yesu anaweza akakupush, akakusaidia, ukafika pale. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Kuna mtu amekasirikia uoga ambao unamchelewesha. Kuna mtu amekasirikia ile roho ya uoga ambayo Mungu amesema sijakupa roho ya uoga. Sijakupa roho ya uoga. Mwanangu, sijakupa roho ya uoga. Sijakupa roho ya uoga. Waoga ni kwenye jehanamu ya moto. Mimi sijakupa roho ya uoga. Ninataka uje kuishi. Yesu alikuja tupate uzima wa milele. Tukaishi mbinguni, sio tukaishi jehanamu. Si ndio? Alikuja ili tupate uzima, ili tuwe majasiri, ili tupate zile baraka, tubarikiwe. Tunabarikiwaje kama tuko waoga? Haleluya. Tunaogopa maisha. Tunaogopa kesho. Kuna mtu unakuta na madhali yake anaogopa mambo yangu ya zamani yakijulikana je? Sasa yakijulikana, so what? Yalikuwa ya jana, leo wewe ni mwingine, unatakiwa usonge mbele. Haleluya. Unakuta mtu anateswa na jana, mwingine anateswa na kesho. Hivi kesho itakuwaje? Hivi itakuwaje? Itakuwaje? Itakuwaje nyingi? Itakuwaje nyingi? Chukua hatua. Haleluya. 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 Kwa leo hili swali ambalo Yesu aliwauliza wanafunzi wake kwamba mbona mmekuwa waoga, ni la kila mmoja wetu mahali hapa. Maana Yesu anakuambia acha uoga. Acha uoga, sijakupa roho ya uoga wewe mwanafunzi wangu. Haleluya. Mungu hajatupa roho ya uoga. Na kama hajatupa roho ya uoga, roho ya uoga unapewa na nani? Kuna wengine roho za uoga wanarithi kwa wazazi wao. Tumetoka kufanya habari za maombi ya familia. Mtu anarithi roho ya uoga, kuta baba yake alikuwa ni muoga, mama yake ana uoga uoga na wasiwasi, ni mtu wa wasiwasi, mtu wa mashaka mashaka, unakuta naye anakuwa hivyo hivyo. Haleluya. Lakini kuna roho zingine zinatengenezwa. Wakati mwingine watoto wanapata uoga, sisi wazazi tunawatengenezea watoto uoga kwa kuwa na ukali unaopitiliza. Haleluya. Ukali unaopitiliza, yani mpaka kikuona hivi, yani anatamani aingie chini, ajifiche sehemu fulani. Malezi pia yanasababisha roho za uoga zinaingia ndani ya watu. Haleluya. Lakini hata wachawi wengine wanarushia watu roho za uoga. Hiyo mamizimu tunazungumzia, waganga wa kienyeji wanarusha roho za uoga. Kwa nini wanarusha roho ya uoga? Wanajua ukiwa muoga hauwezi kupiga hatua. Kwao ni silaha. Kwao ni silaha ya kuwafanya wanafunzi wa Mungu, ya kuwafanya wana wa Mungu wasiweze kusonga mbele. Haleluya. Na ndio maana kila mtu ukimfuatilia kila mtu kuna sehemu ana kahofu kake, kuna sehemu ana kauoga kake, kuna sehemu ana, yani kuna sehemu fulani hivi, kuna kisehemu hivi, yani kuna anaweza kwingine anatembea kama bouncer fulani, lakini kuna sehemu haleluya, ikifika hapo anakuwa mdogo kama sisimizi.
Katika jina la Yesu Kristo leo hiyo roho ya woga itaenda shimoni na tutakuwa huru na mambo yetu yatakuwa shwari, mambo yatakuwa shwari, na baada ya hapo tutaanza kupiga hatua kijasiri. Yale mambo ambayo ulikuwa unaona huwezi kuyafanya, utapata ujasiri wa kusema kwamba I can do it. Haleluya. Kama ulikuwa unaogopa kesho, unasema mimi siwezi kuogopa, I can face tomorrow. Haleluya. I can face tomorrow. Yaani mimi naweza nikaitizama kesho na nisiogope. Haleluya. Unamwambia kesho, how are you? Sikuogopi, I am coming. Kesho tutakutana katika jina la Yesu. Amina. Haleluya. Haleluya. Na kama ni past yako unaogopa past, unasema hii past, what is past? Past is past. Mungu anasema tazama ya kale yamekwisha, yamekuwa mapya. Kesho ile jana ile hainisumbui, ile ilikuwa jana. Yule nilikuwa mimi wa jana, leo ni mwingine na kesho nitakuwa mwingine. Haleluya. Maana nilivyo leo sivyo nilivyo kesho. Amina. Kwa kama nilivyo leo sivyo nilivyo kesho. Nilivyokuwa jana sivyo nilivyo leo. Kwa nini nisumbuliwe na jana? Huyo wa jana alikuwa ni mwingine, huyu wa leo ni mwingine, na wa kesho ni mwingine. Haleluya. Sasa huyu wa kesho ndio tunamtaka awe wa kesho jasiri, wa kesho asiye na hofu, wa kesho asiye na woga, wa kesho asiye na wasiwasi, wa kesho asiye na mashaka, wa kesho ambaye anajiamini, wa kesho ambaye anajua ninaweza mambo yote, wa kesho ambaye anasema yote ni magoliati tu, wa kesho ambaye anasema hao ni panzi tu, wa kesho ambaye anasema mimi maziwa na asali lazima nile. Haleluya. Haleluya. Na kwa namna pekee tunaenda kumwomba Roho Mtakatifu ambaye ndio muondoa hofu. Roho Mtakatifu ndio muondoa hofu mwenyewe. Haleluya. Ndio ambaye unaona Daudi baada ya kuwekwa mafuta na Samueli, Roho wa Bwana akajaa. Alipojaa ndio akatoka pale akaenda vitani na kina Sauli. Ndio alipofika pale akamwona Goliath, akaona hii chakula changu tu. Haleluya. Kwa nini? Roho wa Mungu alijaa ndani yake. Amen. Huyo Roho wa Mungu ndiye aliyemjaa Samsoni ambaye alikuwa akimuingia kwa nguvu, akifika kwenye mageti anaondoka nayo. Ndio huyo aliyemuingia akaenda akafunga wale mbweha 3,000 moto. Akapiga moto. Ndio aliyempa ule ujasiri, akipita mahali kila mtu anaogopa, anatembea kibabe tu. Haogopi chochote. Roho wa Mungu akijaa ndani yake. Haleluya. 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 Huyo Roho wa Mungu ndio huyo huyo ambao hawa kina Petro waoga hawa. Ambao walianza kuonyesha uoga mwanzoni kabisa kwenye boti, wavuvi wakaogopa mpaka Yesu akamwambia mbona mmekuwa waoga? Wakaenda huko Petro, uoga umeendelea mpaka Yesu amekufa, wameogopa, wameenda kujifungia kule. Ukiangalia pale kwenye kitabu cha Luka pia kuna sehemu walikuwa wamekaa wanasimulia yale matukio kufuka kwa Yesu, wanasimuliana pale huko, mara Yesu akatokea. Akatokea. Wakaogopa tena. Haleluya. Yesu ameenda amepaa, amemwona ameondoka, kaondoka. Wakaenda kujifungia ndani. Aliwatoa kule ndani ni nani? Roho Mtakatifu siku ile ya Pentekoste. Alivyowajaza zile nguvu, akawajaza ule, akajaza ile nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye Matendo 2. Ndipo walipotoka kwenye kile chumba cha ndani, wakaondoka wakaanza kuhubiri Injili. Ukasahau kama ni wale watu waliokuwa waoga walikuwa wamejificha. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo dawa ya hofu, dawa nambari 1 ya hofu ni Roho Mtakatifu ajae kwa wingi ndani yetu, ajae, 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 hofu hana nafasi. Haleluya, wana wa Mungu. Tuko tayari kuipiga hofu siku ya leo? Umejiandaa kumpiga hofu, mashaka, wasiwasi, woga? Yule ambaye amekuchelewesha sana. Ujue amekuchelewesha, ujue ametuchelewesha, ujue anachelewesha. Unaogopa kila kitu, tunaona kuta baada ya unachelewa. Mwambie mwenzako umechelewa sana wewe. Mwambie umechelewa sana kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya wasiwasi, kwa sababu ya mashaka. Umechelewa sana. Lakini basi Mungu wetu anasema ni Mungu anayerudisha vile vilivyoliwa na tunutu na madumadu. Huyu tunutu na madumadu wetu wa leo ni uoga. Vile alivyokula, baada ya leo kuomba na kukemea hii roho, tunaamini Mungu ataturejeshea, atatupa nafasi tena ya kufanya yale mambo ambayo yalipaswa yafanywe, na Mungu kama tunasema Mungu hachelewi wala hawai, basi tunaamini sasa wakati utakuwa umefika wa kuanza kutoka kijasiri, bila hofu, bila mashaka, bila wasiwasi, katika jina la Yesu. Sema amina kubwa kama ni la kwako. Kwa mimi sitarajii tena kusikia ama kwa hapa Kids of Christ. Sitarajii kusikia Mwanafunzi wa Yesu wa hapa, mtumishi wa Mungu au maashazi wangu wanaambiwa eti fanya kitu, anasema naogopa. Kuogopa sio fungu letu. Kuogopa sio, sema sio fungu letu. Kama Biblia imesema usiogope mara 365, maana yake ni kwamba kila siku iendayo kwa Mungu, Mungu anakuambia usifanye nini? Mwaka una siku ngapi? 365. Labda kwa ile miaka mirefu ambayo inatokea kila baada ya miaka 4 ndio 366, si ndio? Maana yake ni kukwambia kila siku Mungu anasema usiogope. Usiogope. Kama anakuambia usiogope, maana yake anakuambia you can do it. You can face that. Unaweza kuiface hiyo challenge. Huo msukosuko unaweza kuface. Hiyo unaweza. Ndio maana nakwambia usiogope. Niko pamoja na wewe, usiogope. Weka tiza. Haleluya. Wewe vuka hiyo Shamu. Haleluya. Weka tiza hiyo Yordani. Haleluya. Amen. Haleluya. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, maana leo ameamua kuondoa hii roho ya hofu, ile roho iliyowatesa kina Petro kule kwenye boti, na sisi leo wanafunzi wake anakwenda kuishughulikia, na Roho Mtakatifu amejipanga kabisa ili kuondoa hayo mambo, ili watu wawe majasiri, wawe majasiri, tuwe majasiri, tuweze kutembea kifua mbele kabisa bila hofu wala mashaka. Haleluya. Haleluya. Maana vitu vingine unavyoviogopa hata havipo, kiukweli hata haviexist wala havipo. Amina. Amen. Ukiogopa kufa, kufa kupo tu. Mwingine anasema nikipanda hivi, nikipanda ndege, kufa kupo tu, si ndio? Maana yake sehemu kubwa ambayo shetani anatishia tu ni kufa, utakufa. Yaani kufa, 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 lakini kupo tu. Unaweza unaogopa kitu ambacho kiukweli kinaweza kikatokea ama kisitokee. Si ndio? Kinaweza kikatokea au kisitokee. Sasa safari sasa ulichukue tu hatua. Maana usipochukua afu kisitokee, si umeshapoteza nafasi. Haleluya. Nikienda pale mbele nikaanguka je? Mtu anasema nikienda pale nitaogopa, yani naweza nikajikuta nimejikwaa. Sasa what if ukaenda alafu sijikwae? Sitakuwa umepoteza nafasi ya kutumika. Haleluya. Haleluya. Nikienda pale nikishwa maneno je? Unajuaje utaishiwa maneno wakati Roho Mtakatifu? Na ukifika hapo ukashangaa maneno yamekuja mpaka ukagoma kurudisha mic je? Sitakuwa umepoteza nafasi ya kuongea. Haleluya. Haleluya. Sema mimi ni jasiri. Mimi ni jasiri. Kuanzia leo sitaogopa. Sitaogopa. Sitaogopa vitisho. Ndio maana Mungu akasema usiogope vitisho vya maadui zako. Adui yako ni shetani, analeta hofu. Atuogope. Kuanzia leo tunakataa kuogopa, tunakataa vitisho, tunakataa hofu, tunakataa wasiwasi, tunakataa mashaka. Tunaweza kutembea katika laini ya kujiamini kwamba I can do it. Hallelujah. Amen. I can face my future. Hallelujah. Yes. Tunaweza kuface tomorrow zetu. Tunaweza kuziface. Unaweza ukazifika pale ukaiangalia kwa ujasiri ukasema nitakutia mkononi. Weka nani wewe? Nitakukamata tu. Si ndio? Yoshua alipoambiwa na wewe jitie hodari maana ndio utakayewavusha hao. Si alikuwa hajaingia Kanaani kule kwenye majitu. Na Mungu akamwambia wewe yale majitu usiseme chakula chako. Sasa akapambana nao hakikisha watu wamechukua Kanaani zao. Na alienda aliyopambana na aliyashughulikia kweli kweli, aliyapiga kweli kweli na akakamata Kanaani na akawapa wale watu urithi wao, si ndio? Kwa hiyo na wao tutasema sasa, kwa sababu nishasema nitakamata tu hii Kanaani yangu lazima niikamate kwa jina la Yesu. Maana Mungu yuko pamoja na mimi na Mungu anataka niipate. Maana alisema atanipa, ni ya kwangu, nitaipata. Kwa tunatembea kijasiri namna hiyo. Baada ya hapo tunapiga hatua kama Mungu aliwaambia, akisema piga unapiga, akisema piga unapiga, akisema chukua unachukua, akisema chukua nyara unachukua nyara, unasonga mbele. Haleluya. Unachukua vya kwako unasonga mbele, unachukua vya kwako unasonga mbele. Na Mungu anazidi kupata utukufu kwa ajili ya ule ujasiri tutakao kwenda kuonyesha katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Basi tusimame tayari kwa kwenda kwenye maombi, kwenda kumwambia Mungu kwa kweli leo imefika mwisho. Kuanzia sasa mimi ninataka kuwa mtu mwingine. Ninaenda kukataa roho ya uoga. Kama nimerithi hiyo roho ya uoga, yani leo naikataa.
Kama ni wachawi wamenitumia, ninaikataa. Kama ni waganga walinitumia, ninaikataa. Kama ni mizimu, ninaikataa. Kama ni wakuu waovu wamenitumia roho ya uoga leo, mimi ninaikataa. Wametuma ili nifeli, ninakataa. Ili nisifanikiwe, ninakataa. Ili nisifike pale, ninakataa, kwa sababu nataka nifaulu, nifanikiwe na nifike pale katika jina la Yesu Kristo. Kama iko kwenye maisha yangu, ninaikataa. Kama hiyo roho ya uoga iko kwenye familia yangu, ninaikataa. Kama ni kwa watoto, ninakataa. Kama ni kwenye kazi, uoga huo unafanya kazi kwenye kazi, ninakataa. Popote pale ulipo, ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Sitaki kutenda dhambi. Ninakataa kwa sababu uoga ni dhambi, lakini ninakataa kwa sababu ninataka nifanye nisimame mbele ya mataifa. Ninataka nikahubiri Injili kama Yesu alivyosema, uende tukahubiri kwa mataifa. Twende kwenye mataifa, tukawe watu wale ambao Mungu amekusudia tuwe. Na kama tunavyosema, Kids of Christ ni mahali pa kukutana na Yesu. Kids of Christ ni mahali pa kukutana na nani? Yesu. Huyu Yesu mtenda miujiza, huyu Yesu mwenye nguvu, na huyu Yesu anataka watu, anasema tumuombe atupe mataifa. Sisi tunataka tumuombe atupe mataifa, maana tunao ujasiri wa kwenda kwenye mataifa. Haleluya. Haleluya. Tunataka tuondoe uoga, alafu tuombe mataifa. Tukishapewa mataifa, tutaweza kuyahudumia mataifa. Amina.